Allahumma ij'alna minal mu'minina almuttaqin. Qala ta'ala ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wapenzi waumini, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia tukawa katika neema hii ya uhai na siha na afya ndani ya siku tukufu hizi za Ramadhani, siku ambazo wenzetu waliotangulia makaburini, kama mmoja katika salaf saleh asema, lau waulizwa mnatamani nini, watasema watamani turegeshwe siku moja katika siku ya Ramadhani, turegeshwe kwa siku moja, kwa faida watakaoiona katika zile hali zao za siku walipokuwa wako ndani ya mwezi wa Ramadhani, watamani wapewe siku moja tena ili wafaidike nayo. Alhamdulillah, sisi tuko ala qaidi alhaya, bado tuko hai juu ya mgongo, ala dhahri al-ard, tunastahiki kusema alhamdulillah, na tutangulize shukrani zetu za vitendo na maneno kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hii ni fursa ya kulinda umri wako. Umri wa ummatu Muhammad ni mfupi, sallallahu alaihi wasallam, ni mfupi sana, lakini umri huu umepata nyongeza kubwa sana. Allahu tabaraka wa taala akakuwekea mambo ukiyafanya ndani ya umri wako huu mdogo au mfupi, unapata malipo makubwa. Na hiyo ndiyo kazi moja Qur'ani ilikuja kukulekeza katika mfumo huu, wayubashiru alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Qur'ani imekuja kukulekeza wewe, kukupa habari njema kwamba wale walioamini na kutenda matendo mazuri watapata malipo makubwa. Subhanallah, ukifanya baya moja unaandikiwa dhambi moja, na hiyo dhambi una uhuru wa kuifuta wewe, imewekwa wazi. Kama uandikiwe cheki alafu iweke open check, yani wewe mwenyewe ndio utajaza. Sasa imewekwa wazi, ile dhambi inapokuja athari yake kwenye moyo, wewe ndiye mwenye kuifuta au ukaiacha ikaenea. Subhanallah. Alafu ukifanya dhambi ukatubu ukaifuta ile dhambi kwa toba yako, ukaomba Allah kufutia ile dhambi, dhambi ile inafutwa, na ulivyomkasirisha Allah unabadilishwa, unakuwa ni mpenzi wa Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ulikuwa na madhambi milioni, ukafanya toba, ile toba yako ikiwa ni nzuri, unafutiwa zile dhambi. Isitoshe, unabadilika baada kwamba ulikuwa ni adui ya Allah, unakuwa kipenzi cha Allah tabaraka wa taala. Isitoshe, ile idadi ya madhambi iliyokuwekwa milioni 1 inabadilishwa, ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, inabadilishwa namba ya milioni ya dhambi. Dhambi imefutwa, umekuwa mpenzi wa Allah.
Na wapewa zawadi ile milioni inakuwa ni milioni ya hasanat. Jamani, unasubiri nini muumini usiwe karibu na Allah? Ni jambo gani linakufanya wewe usitafute radhi ya Allah? Nani mpenzi wako zaidi ya Allah? Hakuna hata mzazi wako hana mapenzi kama anayekupenda Allah tabaraka wa taala. Jitahidi katika maisha yako ujenge uhusiano mzuri. Na sisi tukipenda mtu twatafuta tumfanyie nini afurahi, si ndio? Ukimpenda mtu wewe utakuwa unatafuta mambo gani nikimfanyia huyu atafurahi. Subhanallah, Allahu tabarak wa taala atufunza kwa kitabu chake kwamba mapenzi yetu kwake yeye anakupangia mambo ya kumfanyia ili azidi kuwa karibu, sio wewe kufikiria. Anakwambia ukinifanyia hili nitakupenda zaidi, ukinifanyia hili nitakupenda. Hakuna kazi, ni wewe kuamua kumpenda Allah tabarak wa taala, ni wewe kuamua kutafuta radhi za Allah tabarak wa taala. Kila kitu ushapangiwa, kwa sababu kakuleta na dini ambayo imekamilika, ni neema, ni radhi za Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama. Sasa ni jambo la kusikitisha. Ndio mmoja akasema aqsal bu'd an yakuna al-'abdu ba'idun 'anillah, an yakuna al-'abdu ba'idan 'anillah au min Allah. Mtu kuwa mbali sana ni kule mtu kujichagulia kuwa mbali na Allah, kwa sababu Allah anamlazimisha awe karibu na yeye. Allah anamwambia mimi niko karibu na wewe, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum. Allah akusisitiza mtambue kwamba yeye yuko karibu na wewe, na ndio hata dua anazofundisha Allah katika Qur'ani amezileta kwa sigha ya lugha ya ukaribu. Dua zote unazofundishwa kuomba kwenye Qur'ani zimekuja kwa mfumo wa kufundisha kwamba huyu unayemuomba uko karibu naye sana. Katika lugha ya Kiarabu unapomuita mtu unatanguliza ya. Hii ya ni ya nida, ya kumwita mtu, lakini wanasema inapotumika ya mara nyingi katika kumuomba, kumuita mtu, unamuita mtu aliye mbali, ya fulani taal, ndio. Sasa angalia katika Qur'ani hakuna pamoja kwamba ya ni harfu nida, ni harufu ya kutumika kwenye kuomba, lakini katika maombi ya Qur'ani hakuna ya. Leo ukipata nafasi shika msahafu uangalie dua zote ulizofundishwa na Qur'an hakuna ya, kwa sababu Allah akwambia qaribun ujibu da'wata da'i, mimi niko karibu nawe sana. Kwa hivyo hata mfumo wa dua zako kwa Allah ni wa karibu karibu. Qur'ani itakuja Rabbi, Rabbana, Allahumma, lakini hakuna ya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina rabbi ij'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal rabbi la taj'alni farda rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Hakuna ya au Allah. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu Man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Zote ili uzidi kuwa na morali wa kumwomba, ukijua ninayemwomba amenambia niko karibu na wewe, na mafunzo yake pia ya dua alizonifundisha kumwomba yeye zaonyesha kilugha na muomba aliye karibu sana. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah sema tuko karibu na mwanadamu kuliko hii mishipa yake miwili ya shingo. Sisi tuko karibu zaidi. Sasa asema aqsal bu'di, mtu kuwa mbali vibaya, kuwa mbali kwa hasara zaidi. Antakuna ba'idan anillah, ni pale utakapokuwa mbali na nani? Allah. Wamkimbia ambaye huwezi kumkimbia. Wewe unamkimbia Allah kukosa mazuri yake, na hali yeye yuko karibu na wewe. Kwa hivyo Allahu tabaraka wa taala kwa huruma yake na mapenzi yake akakuwekea mazuri ukifanya una malipo mengi, na mabaya ukitenda una msamaha. Wewe hujamuomba msamaha, ajisifu katika sifa zake, qabili taub ghafiri dhamb, ni msamehevu wa madhambi, ni mkubali, ni mwenye kukubali toba yako. Kwa hivyo kama akwambia kabla hujatubia, amini kwamba ukitubia mimi nimefanya nini? Nimekusamehe. Kabla hujaomba msamaha, jina langu ni Ghafurur Rahim. Fursa hii inasikitisha wewe ulompata Allah alafu ukawa mbali na Allah. Wewe uliyemjua Allah alafu ukawa mbali na Allah. Leo katika maandalizi ya darasa yangu hii, nilipofika kwenye kipengele hiki cha kuwa mbali, kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, nilisoma maneno ya mwanachuoni ambayo yamenitisha sana, bali ni maneno ambayo kila mwenye akili akiyasikia lazima ajiulize maswali na ni lazima ajihurumie nafsi yake na abadilishe msimamo wake kwa maisha. Huyu mwanachuoni katika mimi kutafuta masala ya kuwa karibu na Allah, akapiga mfano wa swala, akasema katika fikra ilonijia ikanitia aibu sana, nikawa mnyonge sana, ni pale ninapofikiria mimi kwamba kuna wakati ninachelewa kuswali. Hajasema kuna wakati siswali, kuna wakati ninachelewa kuswali. Pamoja na kujua hii swala taimu yake, hii swala alotuambia tuswali, si mimi, si jamii yetu, si familia ilikaa, jamani, kwa utamaduni wetu tusali. Hapana, hii sala alotuambia tusali, wakati wa sala tuliekewa, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, alotuwekea wakati wa sala ni Allah tabaraka wa taala, ndiye aliyetuchagulia, yule alotuumba akatuleta kwenye. Asema nimeona haya sana kwa kukumbuka kuna wakati mtu anachelewa kuswali, kama kwamba ile swala ni mpango wako, na hali alokupangia kuswali ni Allah tabaraka wa taala, ambaye ndiye ameuumba ulimwengu huu, ulimwengu ambao lau utaufikiria basi wewe utatishika, kwa sababu wewe ni kidogo ndani ya ulimwengu. Ukiangalia viumbe vilioko ulimwenguni, na wewe ni sehemu ndogo sana.
Ni sehemu ndogo sana kiasi huwezi hata kujipa pasenti katika vitu vikubwa viliyoko ulimwenguni, wewe hutajiki. Na ndiyo hata Allah akasema, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sasa ukafanya jeuri mpaka ukachelewa na amri ya aliyeumba vitu vikubwa ambavyo wewe ukivifikiria unaanza kupata uoga. Lakini vile vile vitu ambavyo vingine ustaarabu wake vilivyoumbwa vimeumbwa kwa mbinu nzuri sana. Iangalie mbingu ilivyo. Angalia sakafu ya msikiti wetu huu mdogo, kuna pila ngapi? Na kuna pila ngapi? 4. Sakafu hiki kina pila 4. Alafu iangalie mbingu, khalaqa samawati saba, ameziumba hizi mbingu saba, lakini ukiziangalia bighairi amadin tarawunaha, hakuna pila hata moja, hakuna nguzo hata moja. Na hujasikia kuna siku kumetokea crack. Hal tara min futur, kuna siku umesikia mbingu yataka kufanyiwa renovation? La, imesimama kama ilivyo, maridadi, yapendeza, mjengo ambao ukiangalia hupati mwisho wake, hauna nguzo. Sasa huyu mwenye uwezo wa kuunda kitu kikubwa kama hiki ndio kakwambia swali mara 5 kwa siku, swala hii iwe wakati fulani, swala hii iwe wakati fulani. Asema mimi nimepata aibu kubwa nilipoangalia viumbe vya Allah vilivyoumbwa vizuri. Wa fi anfusikum afala tubsirun, Allah asema jiangalieni nafsi zenu. Wewe umewahi kumsikia mtu amesimama yuwaomba hela msikitini, amesimama, jamani, nina matatizo, naomba munisaidie, si ndio? Matatizo mengi. Umewahi kumsikia mtu yualia, mimi huko sura mbaya? Umemwona? Na ukamwona mtu ajilaumu, mimi huko sura mbaya, mimi sikuwa sura. Yupo? Alaka ahsana, amekumba. Kila mmoja ujiona ni mzuri kuliko, au si? Kila mmoja ajiona ni mzuri kuliko mwenzake. Uzuri huu aliuleta ulimwenguni Allah tabaraka wa taala, kakuumba kwa umbile la ajabu lililokamilika. Ndio hata akakuuliza swali la mshangao, ya ayuha insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a. Leo wewe uliumbwa kwa umbile zuri mpaka ukaweza kumdharau mwingine, ukamwona huyu ana sura nzuri kuliko mimi. Mwenzio mnaoishi pamoja. Na mwanamke mmoja alikuwa akiishi na mumewe. Siku moja akamwambia, akamwomba mumewe ruhusa au jambo fulani anahitaji. Mume akamkatalia, akiingia kutoka kazini amekula nini, akamwambia mimi naomba kadha kadha nini, akamwambia yule mwanamke akakereka, akasema kila siku I love you, I love you, alafu I love zake itamkera. Akakaa kwenye kioo chake akajiangalia, akajitengeneza, alafu akafunga akamwangalia mumewe, akasema inshallah mimi nitaingia mimi katika ahlul janna, ana mimi ni katika inshallah nitaipata pepo. Statement hii imetoka wapi? Akamuuliza, kwa nini mke wangu? Akamwambia kwa subra aliyonipa Allah, mimi na wewe katika sura zetu hatumachi kabisa, hatufanani, lakini nimekuvumilia kama mume wangu.
Subra ya kukaa na jitu ugly face linatisha tisha, hii mimi nitaingia janna insha. Ingekuwa wewe ungefanyaje sasa? Hebu semeni kweli vijana, hapo wa nini kinachofuata? Mashindano ya ngumi, si ndio? Makonde furuku, eh? Lakini angalia waume waliokamilika. Huyu bwana akainuka akakaa vizuri, akasema inshallah na mimi bado niko na wewe mpaka uko ndani ya pepo. Haya, wewe una nini naye mpaka uingie peponi? Ni mzuri na pepo ni asabirina na shakirin. Pepo ataingia wenye kusubiri na wenye kama wewe utaingia janna kwa kusubiri sura mbaya, mimi nitaingia janna kwa kushukuru nimepata sura. Maneno ya nguvu ndio jibu hapo, eh? Hata maneno ya hayaanguki kwake, eh? Yule amwambia akianguka itaingia mchanga, lazima ni ya nini, eh? Lazima ni ya hifadhi. Tumeelewana? Ashamaliza, hakuna ugomvi, hakuna balaa. Sasa mwanadamu huyu anayemfikia kujiona yeye mzuri mpaka akamwandareti mwingine, lakini asahau uzuri ule umetoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Leo Allah akwambia sali wakati fulani, wewe unamwambia mimi kazi yangu inamalizika wakati, nikimaliza kazi. Sasa huyu mwanachuoni asema hili limemtia dhiki. Jamani, huyu amesikia dhiki kwamba mtu aweza kuchelewa kuswali. Sisi makwetu huku watu hawafanyi nini? Hawaswali, au si hawaswali. Alhamdulillah, angalau hii Ramadhani utakuta misikiti yetu mizuri, na pengine kumi la kwanza la pili, kila likienda warudi kule kule walipo. Mimi hupiga mfano kwa sisi tulivyokuwa dhaifu wa wanadamu wa wakati huu. Udhaifu wetu, akili zetu zimekuwa ndogo kuliko kuku. Unamjua kuku, si ndio? Wewe uende ukatembelee jamaa yako, rafiki yako shamba huko, akupe kuku mzuri, ukija naye nyumbani useme nitamfuga huyu, ni mgeni, au nitamchinja Ijumaa. Lakini yule kuku ni mgeni, itakubidi umfungie siku 3 asitoke, si ndio? Baada ya siku 3 ukimfungua, kesha fanya nini? Kesha zoea, au sio? Kwa siku 3 ukimfungua hatoki tena, ajua kwao ni pale. Subhanallah, Ramadhani yatuweka mwezi mzima, ikiisha siku 30 wakimbia msikiti, we na kuku nani mwenye akili? Kama kuku kwa siku 3 alitambua hapa ni kwetu, wewe msikiti mwezi mzima umeswali mashallah mpaka swala za kiamu leo, alafu ukimaliza Idi tu unawaambia msikiti sikujui. Sasa nani wewe na kuku alijua kwao? Na Allah mrehemu kule Hanisi. Nakumbuka nilipokuwa kijana nimekuja karibu kutimia saa, kumejaa kule sehemu ya udhu, vipi pole. Basi nilipokuja nikashtuka, nikataka mimi niingie na niendeshe darsa. Kwa hivyo kabla hakujakimiwa niwe mbele. Yule mzee kumbe anitazama vile ninavyobabaika, akanambia, Sheikh, wala usibabaike, ni wiki moja. Akamwambia, watatoa nafasi sasa hivi, wewe angalie tu vishindo tu kama jua vishindo bali ni hivi tu, siku 10, 5, 6, watatuachia tu nafasi. Kwa hivyo vumilia, shika pole. Tumeenda. Sasa haya ni matatizo. Kama huyu asema amepata taabu, amebabaika kujijua kwamba kuna mtu aweza kuchelewa kuswali. Sisi tunazungumza, kuna watu hawaswali na wanajua kwamba huu ulimwengu hakuna anayeendesha isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na asema kitu kingine kilichonipa dhiki ni ingekuwa ile swala twaja kumfanyia kazi Allah, lakini ile swala tunakuja kujitafutia radhi za Allah. Sio kwamba twaja Faidisha Allah? Hapana, Allah hafaidiki na ibada yako katika ufalme wake, wala hupunguzi kitu. Lakini wewe unapomwabudu unafaidika wewe hapa duniani na akhira. Sasa licha kuwa ile swala imeletwa na Muumba aliyotuumbia kila kitu akatuumba na sisi, lakini pia ile swala ukumbuke Allah anakuita uzungumze naye kwa siri matatizo yako. Allah. Angalia unapotoka kwenye rukuu unamwambia nini Allah? Samia Allahu liman hamida. Unajua maana yake? Samia Allahu, amesikia Allah, liman hamida, kila anayefanya nini? Anayemshukuru, kila alosema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah amemsikia. Hebu fursa hii kwamba mara tano wewe ukipewa uende ukamuone rais, sio mara tano kwa mwaka, mara tano ukamweleze shida zako akusikilize. Wewe watu wangekuwa wakikuzungumza pengine, na wewe ukijiona ni tofauti na watu wengine, na wenzako sasa, si mwenzetu kwa mwaka ingia ikulu mara tano. Sasa wewe umepewa fursa kwa siku waingia wa anna almasajida, hii misikiti ni nyumba ya Allah. Kama kuingia nyumba ya tajiri unaona ni fahari, wewe unaingia nyumba ya Al-Ghaniyul Hamid. Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye utajiri wa kudumu, vyote ni vyake yeye. Kila siku amekupa fursa kuingia mara tano, wewe unamwambia mimi Ramadhani mpaka, na ukiwa unakuja ni wakati umemaliza shughuli zako, kwanza ufanye unayoyafanya, umemaliza, sema leo sijaswali hata kipindi kimoja leo. Sasa uanze asubuhi, mchana, asri, maghrib, wazipiga zote, baada ushashiba. Ni lazima mu'min ajiulize maswali yeye mwenyewe, nini anatafuta katika ulimwengu huu? Na ndiyo tukasema kuna dharura ya kuisoma kwa makini aya tuliyoianza juzi, radhiyallahu anhum waradu. Tukasema aya hii imekariri mara nne. Hii aya inayosema radhiyallahu anhum waradu an ni aya imekariri mara nne. Mara ya kwanza katika sura, kwenye sura nne, kwenye Suratul Maida aya 119, Allahu tabarak wa taala asema kwenye aya hii, qala Allah hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ni siku ambao wakweli watanufaika na ukweli wao. Wewe ulomchagua Allah ukakubali kusema inna, ukakubali kusema rabbuna Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah, basi kinachofuata nini? Thumma istaqamu. Usibakiwe na kusema rabbuna Allah lakini ikawa haina ukweli kwa vitendo. Umesema mlezi wangu ni Allah, yatakikana akida yako na imani yako na hisia zako na yakini yako iwe kwa nani? Allah. Ujijue kwamba mimi ni wa Allah na yeye ndiye mlezi wangu, na hakuna mtoto anayetaka kuwa mbali na nani? Na mlezi. Unaposema Rabbuna Allah lakini unakaa mbali na Allah, umesema kivipi? Kwa maana gani? Kwa Ar-Rabb, mlezi, wakati wote mlezi ndiye anayempa usalama, ndiyo amani ya mtu. Mtoto mdogo ukimwondosha kwa mzazi wake afanya nini? Walia. Kwa nini alia? Aona siko kwenye amani, madamu nimeepuka mbali na mlezi wangu, mimi siko salama. Sasa kama mtoto wako mchanga hataki kuwa mbali na wewe kwa sababu ndipo kwenye amani, wewe unasema Rabbuna Allah, kila ukisali wasema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah Ndiye mlezi wa viumbe vyote. Mimi ni mlezi wangu ni Allah. Alafu vipi unakubali akili yako kuwa mbali na Allah? Na ndio utakuta Allah akakupea malezi ya wewe uwe karibu, kakuwekea hizi ibada mara tano, uje msikitini uswali, kule kuswali yale unayoyafanya yote unajikurubisha na Allah. Fasjud waqtarib. Lakini pia kuna ibada kakuwekea ukiwa hata kwenye shughuli zako, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Dhikri, kumtaja Allah tabarak wa taala, uko kwenye kazi yako, uko nyumbani, popote pale ulipo, na huku ulimi wako unakuwa ratb, unakuwa majimaji kwa kumtaja Allah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah subhanallah alazim subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Yani kuna adhkari nyingi. Allahumma salli ala nabiyina Muhammad. Hizi zote zinakufanya wewe uwe karibu, kwa sababu mtoto kumkosa mlezi wake ni magumu. Salama ya anaelelewa ni awe karibu na mlezi wake, na Allah ndio akakuwekea mazingira ya wewe wakati wote uwe karibu na mlezi. Kwa hivyo Allahu tabarak wa taala akasema hii ndiyo siku watanufaika wale wa kweli kwa ukweli wao. Ukweli wa kwanza ni ukweli wako na Allah. Wewe unasema Rabbi Allah, Allah ndiye msimamizi wangu. Unaamini kweli kuwa Allah ni msimamizi wako? Mbona unataka kuyafanya mambo yako mbele kuliko ya Allah? Hivi ukawajenga nyumba, ukamuita, ukaleta injinia aweze kuisimamia au kulisimamia jengo lile, utaweza kuziweka zile instructions za injinia kando utumie fikra zako? La, utamfuata injinia anavyosema. Chuma nataka wai kadhaa, utaitafuta ile anayotaka injinia. Huwezi kutumia chuma unacho hiyo ghali bana, kidogo. Huwezi. Itakubidi madamu injinia akwambia hapa inatakikana chuma namba kadhaa, utakitafuta chuma hiko, kwa sababu unayakini kwamba huyu ndiye mwenye ujuzi wa kujenga. Subhanallah. Kwa kutofahamu kwa nini twasema Rabbuna Allah, leo sote tunaosema la ilaha illa Allah, yakini yetu iko. Anatuambia maneno na kama hatujali. Na mtu mwenye yakini anaamini moja. Unajua mtu akiwa na yakini ya jambo anaweza kufanya. Kuna bwana mmoja alikuwa maskini sana, kazi yake iwasaidiwa hapo mzee, yuwaomba apewa mkate pale, apewa 100, yule ampa 200, maisha yaenda hivyo. Siku moja akapigiwa simu, mama akampigia simu akamwambia katika ile simu, wewe ndiye fulani bin fulani? Anamjua. Akamwambia kuna bwana fulani fulani. Sasa mimi mjombake huyo, ndugu yake mama, tumbo moja na mamake. Yuko wapi huyu bwana? Asema miaka mingi huyu alienda Ulaya huko sijui wapi, hatujui yuko wapi. Akamwambia yuko hapa Uingereza, tufanya naye kazi, lakini amefariki. Katika kutafuta tafuta tumepata wasia wake, ameandika jina lako kwamba waishi mahali fulani huko Zanzibar, sehemu fulani fulani, namba yako ya simu hii, tumetafuta mpaka tukakufikia. Sasa hapa kuna hela zake, ana bilioni zake 20 hizi akiba yake, na ameandika urithishwe wewe, upewe wewe katika wili yake. Wafikiria.
Huyu jamaa ataomba tena, na huyu jamaa haombi tena, hasijaja, lakini akiamini na sauti yatoka kwenye pua, sema mzungu promise, eh? Si ndio? Mimi nishakuwa milionia. Huyu aweza kufa kwa njaa, lakini anaona aibu kuomba, maanake ashakuwa nani. Hivi ndivyo yakini ilivyo. Ukiwa na yakini ni kwamba wewe una uhakika wa mambo, unayaona kwa macho ya moyo. La ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Macho ya moyo ndiyo yenye kuona, na macho ya moyo yanatengenezwa na yakini. Unapokuwa na yakini, ndipo pale unakiona kitu katika ile alamul ghaib. Unapoambiwa kuna janna, kama kwamba unaishuhudia kwa macho yako, kwa sababu unahakikisha. Sasa ni lazima kwetu sisi, jambo la kwanza, ukweli huu utakaotunufaisha siku ya Kiyama upatikane baina yetu sisi na Allah. Yale tuliyokubali kwamba Rabbuna Allah la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa ila Allah, tuwe imara katika kumwabudu Allah tabaraka. Ukweli bainana, ukweli baina yetu sisi wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuwe wa kweli na mtume wetu kwamba tumemwamini ni mtume wa Allah, ni mjumbe wa Allah. Kwa hivyo tuko tayari madamu tumemwamini, taatuhu fima amara, kila alichotuamrisha lazima tukifuate. Huwezi kumwamini mtume alafu wewe ukamkhalifu. Taatuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara, na kila alichotuelezea tuwe na yakini kwamba ni kweli. Wajitinabu ma naha anhu wa zajar, na kila ambacho amekataza tuwe tayari kukiepuka na kuwa mbali. Wa an na'budu Allaha kama shara, na ni lazima tukubali kumwabudu Allah kama alivyofundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tulipokaa, afungue mlango mtoto mdogo wa miaka 5 au 4 hata 3, aje moja kwa moja mpaka mmoja wenu hapa katika watu wanawajua, atapu bega lake na sema asalamu alaykum, kuna mama pale nje. Ukimwamini utafanyaje? Au kuna mzee pale nje, ukimwamini ule mtoto utafanyaje? Utatoka, si ndio? Sasa kama mtoto mdogo ukimwamini utamtii. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe unakubali Rasulullah alafu wewe hutaki kutii? Tuko pamoja? Lazima kupatikane ukweli wewe na Allah, ukweli wewe na mtume wa Allah, kwa sababu taa ya Allah inakwenda pamoja na taa ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atiu Allah wa atiu Rasul, tiini Allah na mumtii mtume. Kila ikija taa ya Allah imefuatana na taa ya mtume. Kuna mambo matatu wanavyoni wasema katika dini hii yanakwenda pamoja. La kwanza ni taa ya Allah inakwenda pamoja na taa ya nani? Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.